Mimi nikajaliwa kusikiliza, nikajaliwa kusikia.
So I was unable to listen. I was unable to listen.
Nimekuja hapa na imani ya kurogwa, na imani ya kuona watu ni wachawi.
I had come here with the faith of being bewitched. I'm seeing that people are witches.
Nikaambiwa kinachomtesa mwanadamu ni dhambi zake.
I was told that the thing that persecutes a human being is his own sins.
Mhubiri akaniambia hivyo, si babu yangu, mhubiri akaniketisha pale, nikawa napata imani kwa Mungu, kumbe si uchawi.
The preacher told me that. Not my grandfather, the preacher. He made me sit down there. So I was getting faith in God. So it's not witchcraft.
Haleluya, ni dhambi zangu.
Hallelujah. It is my own sin.
Alafu akaniambia dhambi ni hizi.
And again, he told me these are the sins.
Mungu anasema katika Waefeso hapo, enyi watoto tiini wazazi wenu.
God is saying in the book of Ephesians, all children obey your parent.
Tena akanisomea Mathayo 15:4, imesema mheshimu baba na mama, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
And he read from the book of Matthew 15, verse 4. He says, honor your father and mother, and whosoever casteth his father or mother, let him die the death.
Kijana wafa kwa nini?
So why are you dying?
Usikwe na magonjwa haya kwa nini?
Why disease is coming to you?
Hata umezeeka na kijana mzuri mwenyewe kwa nini?
And you are looking very old and are very young.
Mbona wafa?
Why are you dying?
Je, huko unakotoka una amani na wazazi wako?
Where are you coming from? Do you have peace with your parents?
Mhubiri wa kwanza ndugu yake mjumbe
The first preacher was a brother to Mjumbe.
alikuwa anaitwa Lazaro Charo, babake Elkana, ndiye alikuwa mhubiri wa kwanza.
His name was Lazarus Charo. That is the father to Elkanah. He was my first preacher.
Kanisa ile tulioibomoa tukajenga Safina,
The earlier church that we demolished and built this church.
kona ile
At that corner there, that the times of missionary.
enzi ya missionary. Akaniambia si uchawi, soma hapa.
So he thought this is not witchcraft. Read here.
Ah, kumbe si uchawi kweli.
Oh, truly it's not witchcraft.
Sema atukanaye baba au mama, hapana.
He says, whosoever curseth his father or mother,
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
your witchcraft is your own sins.
Lakini Yesu alikuja kuokoa wanadamu dhambi zao, aziondolewe na mganga.
But Jesus, he came to deliver human beings from their sins. They are not taken away by a witch doctor.
Nikapata imani kweli,
So I got faith truly.
aziondolewe na mganga.
They are not taken away by a medicine man.
Basi hata aziondolewe na mganga, kwani huyo mganga anaambiwa dhambi za mtu,
For a medicine man to remove them, is he told the sins of a human being?
naye ni kuagua tayari huo ugonjwa huo.
And he's already treating the problem.
Na hata nisijue nimehubiriwa na nani.
And for me to know them, who has preached to me?
Oh, nikapata imani nilipojaliwa kusikiza mhubiri.
Okay, I got the faith now. When I was unable to listen to the preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapata imani kwa Mungu, nikajisikia kule moyoni, hakika hapa nitapona.
I got faith in God. So I felt in my heart, surely I'm going to get a healing here.
Hapa nilipofika hapa, hakika nitapona,
Where I have come now, for sure I'm going to get a healing.
hakika nitapona.
For sure I'm going to get a healing.
Kule moyoni niko pale kitini, nikasikia hapa hapa nimefika, nitapona.
In my heart, while I was seated, I felt that here I have come to the right place.
Maana maneno haya hakuna mganga aliniambia, hakuna mtaalamu aliniambia, hakuna babu aliniambia, hapa nitapata.
Because this was, there is no medicine man who told me, there is no expert who told me, there is no grandfather who told me. This is the right place I'm going to receive.
Akanambia simama tukuombee, na lolote utakaloonyeshwa utaona wahubiri utengeneze hapo.
He saw me, stand up, I pray for you. And whenever you are shown, you are going to amend with the preachers you are seeing here.
Maana maneno kama yale ya kutukana wazazi, mpaka utafute mhubiri useme ile kweli.
Because such affairs of insulting your parents, you have to look for a preacher and speak the truth.
Maana chuo kinasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana mtapona.
Because the Bible is saying, repent your sins one to another and pray for one another and be healed.
Afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha, si aziungamaye na kuzirudia, aziungamaye alafu aziwache, atapata rehema.
Whosoever covereth his sin will not be successful. But whosoever confesses them and forsakes them, not confessing and going back to them, but you confess and forsake them, you will get the masses.
Rehema zitakuja.
The masses will come to you.